بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu katika kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitab was Sunnah. Tupo katika arkanu salah, nguzo za sala. Tumeshazisoma nguzo sita katika nguzo za sala 14, na leo biidhnillah alkarim tutaisoma nguzo ya saba katika nguzo za sala ambayo ni nguzo ya kusujudu. Tutaisoma hii na tutaishilia katika nguzo hii ya saba. Wanasema rahmatullahi alaihim, asabi', nguzo ya saba katika nguzo za sala, as-sujudu, ni ile nguzo ya kusujudu. Kusujudu ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa maneno yake Allah tabaraka wa taala aliposema wasjudu, na sujuduni. Kwa hiyo kusujudu ni nguzo. Aya ya 77 ya suratul Hajj. Shukran khair. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa ushahidi wa maneno yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema fi hadithi almusii, katika maneno yake kumwambia yule bwana aliyekosea sala katika hadithi yake, hadithi ya aliyekosea sala. Hadithi ya aliyekosea sala ni taratibu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfunza ile sahaba aliyeswali kimakosa, akamwambia arudie swala na akaibatilisha swala yake kwamba yeye hakuswali. Katika aliyoyasema kumwambia huyu aliyekosea swala, na wanataja ulama kwamba yale aliyoyataja katika maelekezo yake kwa yule bwana aliyekosea swala, yote aliyoyataja ni nguzo katika nguzo za sala. Na miongoni mwa aliyoyasema, thumma sujud, kisha sujudu, thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka utulizane hali ya kuwa umelingamana sawa na umetulizana katika sijida. Kwa hiyo kusujudu ni nguzo. Atakayeacha sijida moja akashindwa kusujudu, akakataa kusujudu au akasahau vitu viwili, amedhamiria akaacha sijida moja badala ya sijida mbili akasujudu moja kwa kudhamiria au akasahau, swala yake ni batili, swala yake ni batila. Tulisema nguzo haitaondoka wala kusameheka kwa sababu ya kusahau au kwa kudhamiria kwa maksudi, swala hubatilika. Wanasema wayakunu sujudu fi kulli rak'atin marratayn, na kusujudu kunakuwa fi kulli rak'atin marratayn, katika kila rakaa moja hupatikana sijida mara mbili. Rakaa nzima, rakaa kule kusimama, kurukuu, kuitadili, kusujudu, ile ni rakaa. Ukitoka pale ukenda juu, ukasimama kiamu, ukarukuu, ukaitadili, ukasujudu, ukaitadili, ukasujudu, yote hii ni rakaa, rakaa nyingine. Mfahamiana vizuri hapo? Wayakunu sujudu fi kulli rak'atin marratayn, na huwa sijida katika kila rakaa hupatikana mara mbili. Unasujudu, unaitadili, kisha unasujudu tena kwa mara ya pili. Kila rakaa ina sijida mbili. Ala al-a'dha'i as-sab'ah, ala al-a'dha'i as-sab'ah, tena unasujudu juu ya viungo saba. Almadhkurati fi hadith Ibn Abbas, viungo saba vya kusujudia vilivyotajwa katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wafihi, na katika yaliyokuja katika hadithi hiyo ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin. Umirtu an asjuda, nimeamrishwa nisujudu, ala sab'ati a'dhumin, juu ya viungo saba. Akavitaja akasema aljabhatu, aljabha kwanza ni paji la uso, ala sab'ati a'dhumin, aljabhati paji la uso, wa ashara biyadihi, kisha akaashiria kwa mkono wake, ila anfihi, mpaka pua yake, akaigusa na pua yake. Wakasema ulama, hii ni dalili kwamba katika uso ni pua. Pua lazima iguse unaposujudia, na isipogusa pua pale unaposujudia, basi kiungo hicho katika viungo saba, hicho kiungo cha uso pamoja na pua yake kinakuwa hakijagusa pa kusujudia, na kisipogusa kiungo hicho basi sijida haijakamilika, na yanapokuwa sijida haijakamilika basi nguzo imekosekana, na ikikosekana nguzo basi sala imebatilika. Kwa hiyo mtu asisembee katika masala ya pua yake kuigusisha pale anaposujudia, sababu pua ni katika viungo saba. Pua ipo katika paji la uso. Waliyadaini, cha pili katika viungo hivyo, waliyadaini, na mikono miwili, kwa maana na viganja viwili. Kwa hiyo uso na viganja viwili vimekuwa ni vitatu. Warukbataini, na magoti mawili, ukijumlisha na zile tatu, hivi vinakuwa ni viungo vitano. Wa atrafil qadamaini, na ncha za nyayo mbili, kwa maana vidole.
Na ncha za nyayo mbili, kwa maana ya vidole vya miguu. Vidole vya miguu navyo vinagusa sehemu ya kusujudia. Kwa hiyo vinakuwa viungo saba alivyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asujudu navyo. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu amesujudu alafu mwanzo wa sijida yake mpaka mwisho wake ameweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine, anajikuna kuna, anajikuna mguu, ima ameng'atwa na mbu. Sasa akatoa mguu mmoja kipindi amesujudu, ameweka juu ya mguu mwingine, anajikuna kuna kwa kucha yake ya kidole gumba mfano. Kwa maana mpaka amemaliza zile adhkari za sijida pale, ananyanyuka, bado ule mguu mwingine haujarudi pale. Amesujudu juu ya viungo sita, hajasujudu juu ya viungo saba. Tufahamiana vizuri? Ni sawa na ambaye hakuigusisha pua wakati wa kusujudu, likagusa paji lake la uso tu. Dhahiri eh? Hii ndiyo sijida ambayo ni nguzo na ina sifa zake. Sisi tutazisoma baadhi ya sifa zake nguzo hii ya nini? Ya sijida. Tusome sifa za sijida ili tuifahamu hii nguzo vizuri kabisa. Pale tunapoitenda basi tuitende kwa vile inavyotakikana. Harik. Naam. Katika sifa zake sijida kama wanavyozitaja sifa hizo alulama almuhaddithun, wanawazuoni watu wa hadithi. Kwanza kabisa sifa ya kuiendea sijida, kwamba mtu anapoiendea sijida anakwendaje, anatanguliza nini? Anatanguliza mikono au anatanguliza magoti? Haya ni masala wamezozana juu yake ulama tangu zama za zamani. Wakapatikana makundi mawili baina ya wanaosema haya na wanaosema haya. Al-Allama Al-Albani rahimahullah yeye anaonelea kwamba mtu anapotaka kupomoka chini kuiendea sijida, apomoke chini kuelekea sijida ala yadaihi, kwa kutanguliza mikono yake miwili. Sifa ya sijida, atangulize mikono yake miwili, aitangulize kabla ya kufika magoti yake. Na hivi ndivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi. Na sifa hii ndiyo iliyothibiti kutoka kwake katika matendo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na alikataza Mtume sallallahu alayhi wasallama watu wasiendee sijida kama anavokaa chini mnyama ngamia, kwamba hutanguliza magoti yake. Akakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam wasijifananishe waswaliji na ngamia wakati wa kwenda chini kusujudu wakatanguliza magoti yao. Nimesema haya masala yana khilafu, lakini sisi tutaangalia khilafu zao zimetokamana na nini, alafu tutaona katika hizo ikhtilafu ni kauli gani ina nguvu insha Allah. Tunaelewana vizuri hapo? Chanzo cha mzozo wa wanazuoni katika masala haya kutanguliza magoti au kutanguliza miguu ni hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni ya sahaba Wa'il ibn Hujr.
Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu. Yasemaje hadithi ya Wa'il mtoto wa Hujr? Tutaisoma hadithi ya Wa'il ibn Hujr aliyoitaja al-Imam Abu Daud nambari 838, na ameitaja al-Imam Tirmidhi nambari 268, na ameitaja al-Imam An-Nasa'i nambari 1088 kutoka katika njia ya Sharik ibn Abdullah. Amepokea yeye kutoka kwa Asim, kutoka kwa Asim, na Asim kutoka kwa baba yake. Baba yake Asim amepokea kutoka kwa sahaba Wa'il ibn Hujr. Amesemaje Ibn Hujr radhiyallahu anhu? Anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimuona mtume sallallahu alayhi wasallama, idha sajada wada'a rukbatayhi, anaposujudu hutanguliza kuweka magoti yake, yanatangulia magoti, kabla yadaihi, kabla ya mikono yake. Wa idha nahada, na anapoamka kutoka katika sijida, anapoinuka, rafa'a yadaihi, huinua mikono yake kwanza, kabla rukbataihi, kabla ya magoti yake. Anapokwenda anakwenda anatanguliza magoti, anaponyanyuka anaanza kuinua mikono. Hii ndiyo hadithi ya Wa'il ibn Hujr kwa wale waliosema tutatanguliza magoti. Tumeelewana vizuri hapo? Na haya katika walioyatilia nguvu na kuyasapoti katika wanawazuoni wa zama zetu, Al-Allama Ibn Baz, Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na wenzake katika ahlul ilm. Na hadithi hii kwao wanaiona kwamba ni hadithun hasan, yani imefikiria daraja la kuwa ni hadithun hasan. Kwa hiyo hasan yafanywa kazi, hadith hasan haijafikia udhaifu, kama ni dhaifu haifanywi kazi, la, ina udhaifu kidogo, haikufikiria kwamba ni hadithun sahih kwa dhati yake, lakini hadithun hasan, wala hadithul hasan yu'malu bi, kufanywa kazi. Kipindi ambacho wale wanaonelea kwamba ni kutanguliza mikono, hadithi hii kwao ni dhaifu, haikuswihi. Kwa hiyo huwezi kujengea hukumu jambo la kisharia kama hili kupitia hadithu dhaifu. Wao kwao ni dhaifu. Akina nani hao waliodhoofisha? Wa zamani wapo, lakini kadhalika wa kipindi hiki katika wanazuoni almuasirun ni al-allamatu al-Albani rahimahullah. Yeye akaidhoofisha hii hadith. Kwake yeye hadithi sahihi katika masala haya ni hadithi kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwakataza Waislamu wanapoiendea sijida wasiende chini kuiendea sijida kama anavokaa ngamia. Wale wakasema ngamia anavyokwenda chini hutanguliza magoti. Wale wakasema magoti ya ngamia yako wapi? Yako kwenye mikono yake. Kwa hiyo kutanguliza mikono imekatazwa.
Tufahamiana vizuri hapa. Lakini hadithi ya aliyotegemea al-Imam al-Albani rahimahullah ikasema kadhalik, waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi, asiende mtu kama anavyokwenda ngamia, na aweke mikono yake kabla ya kuweka magoti yake. Imesema hivyo hadithi. Wale wa hadithi ya kwanza na wao wakaidhoofisha hii hadithi, alafu wakasema na tukijalia kwamba hiyo hadithi ni sahihi, basi kile kipande cha mwisho yule mpokezi wa hadithi alipokuwa akisimulia alijichanganya, badala ya kusema waliyadha rukbatayhi qabla yadayhi, atangulize magoti yake kabla ya mikono yake, akasema kinyume chake, atangulize mikono yake kabla ya magoti yake. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa ni jambo ambalo lina khilafu kubwa, lakini hawa wanaosema kwamba utangulize magoti hoja zao zina nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala yabruku kama yabruku albairu, asiende chini kama anavyokwenda chini ngamia. Ngamia anakwenda chini kwa kutumia nini? Alburuk, nini maana yake buruk? Wasema baraka yabruku buruk, fala yabruku kama yabruku albairu, asiende chini. Ule uendaji chini katika lugha ya Kiarabu unaitwa buruk. Ili uambiwe wewe umefanya buruk, umetumia kiungo chako gani kwenda nacho chini? Lazima turudi katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Wao neno buruk kwa wao hufidisha nini kwa mujibu wa lugha yao jinsi ilivyo na matumizi yake. Tufahamiana vizuri. Sasa tukirudi katika matumizi ya neno baraka yabruku katika lugha ya Kiarabu, haiwi buruk isipokuwa kwa kutumia magoti. Haiwi buruk kwa mkono wa mwanadamu. Buruk ni kukita goti. Baraka amekita goti, yabruku anakita goti, buruk hali ya kukita goti. Kwa hiyo anaposema Mtume swalla sallam fala yabruku kama yabruku albairu, kwa maana asikite goti kama anavyotanguliza ngamia kukita goti. Alafu wanazuoni wa lugha katika kamusi zao wanapozungumzia neno baraka wanasema wa barakatu kulli dhi arba'in wa rakabatu, tunazungumzia buruku ha wa rukbatu kulli dhi arba'in, na magoti ya kila mwenye miguu minne, wanazungumzia kwenye kamusi. Wa rukbatu kulli dhi arba'in, na magoti ya kila mwenye miguu minne, fi yadaihi, yako mikononi mwake. Kila mnyama mwenye miguu minne magoti yake yako katika ile miguu ya mbele ambayo inaitwa mikono yake, na visigino vyake vipo kwenye miguu yake ya nyuma. Tunafahamiana vizuri hapo? Tofauti na magoti ya mwanadamu, kinachozungumzwa ni kukita goti. Kwa hiyo hata kama goti la mnyama liko kwenye mikono yake, ni goti lake lile, kwa sababu goti la mnyama haliko kwenye miguu ya nyuma, kwa tofauti ya utembeaji wake na utembeaji wa mtu. Dhahiri hapa. Sasa ulipoambiwa fala yabruku kama yabruku albairu, manake usitumie goti kwa kwenda chini kama anavyotumia goti mnyama. Kwa hiyo tumekatazwa tusitangulize magoti.
Na buruk katika lugha ya Kiarabu haiwi isipokuwa kwa kutumia magoti. Kwa hiyo tukisema kwamba tunapokwenda katika sijida tutanguliza magoti, tumeshaingia katika makatazo. Na dalili kwamba buruk katika lugha ya Kiarabu ni kutanguliza magoti, ndivyo walivyokuwa wakijua. Zimekuja hadithi hazipungui tatu katika vitabu vya hadithi. Ya kwanza, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu aliyoitaja hadithi hii al-Imam al-Bukhari, ipo katika sahihi al-Bukhari, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja kharaja, alitoka nyumbani kwake, akaingia msikitini au akakaa mahala walipokuwa wamekaa masahaba. Wakamuuliza masahaba kumuuliza Mtume maswali mengi sana, mpaka akakasirika bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia endeleeni kuniuliza, endeleeni kuniuliza, mwingine aulize na mwingine aulize, mpaka akawa ameghadhibika bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqama Abdullah ibn Hudhafa, akasimama sahaba aitwaye Abdullah ibn Hudhafa, na yeye alikuwa maswahaba wanamuita kwa ubini usiokuwa wa baba yake. Akataka kujua nani baba yake, akamhoji bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala man abi, ewe Mtume wa Allah, baba yangu ni nani? Faqala abuka Hudhafa, akamwambia baba yako ni Hudhafa. Thumma akthar an yaqula saluni, kisha akakithirisha kusema niulizeni, niulizeni tena, niulizeni, kana kwamba ameghadhibika bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa wingi wa maswali waliokuwa wakimtupia. Fabaraka, angalia lugha imetumika, fabaraka Umaru ala rukbatayhi, akakita magoti Umar. Fabaraka, hadithi inasemaje? Fala yabruku kama yabruku alba'iru, asitangulize kiungo chake katika sijida kama anavyotanguliza kiungo chake ngamia. Yabruku baraka Umaru ala rukbatayhi, fabaraka Umaru, hii ni buruk, akakita magoti Umar. Fabaraka Umaru, akaenda chini Umar, ala rukbatayhi, kwa kutanguliza magoti yake, akakita magoti baada ya kuona ile hali kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema radhina billahi rabba, tumeridhia sisi kwamba Allah ndiye Mola wetu, wa bil islami dina, na kwamba Uislamu ndiyo dini yetu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya, na kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye nabii. Aliposema haya, mpokezi wa hadithi anasema fasakata, ndipo aliponyamaza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye riwaya fasakana, katika riwaya fasakana, ndipo alipotulizana bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini kayafanya haya Umar? Wanazungumza ulama kwamba Umar alichelea yale maswali kwa bwana Mtume kwa wingi wake, yasije yakawa ni maswali ya kumfanya tashdidi na kumtia uzito bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachelea Umar isije ikashuka adhabu kwa sababu ya hali ile kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo alipofanya aliyoyafanya, akakita magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Mtume akanyamaza. Mahalu shahid, fabaraka Umaru ala rukbatayhi, Umar akaenda chini kwa kutanguliza magoti yake. Kwa hiyo buruk ni kutanguliza magoti.
Na magoti ya ngamia yako mbele ya mikono yake, yako katika mikono yake ya mbele ndio pana magoti yake. Tulichokatazwa si kutanguliza mikono, kufanya kitendo cha kutanguliza magoti. Magoti ya mwanadamu yako miguuni mwake, magoti ya mnyama yako wapi? Yako kwenye mikono yake ya mbele, ile miguu yake ya mbele ambayo ni mikono yake. Kwa hiyo haifai kutanguliza magoti, sababu neno buruk katika lugha ya Kiarabu haliwi katika lugha yao eti kwa maana ya mtu ametanguliza mikono akaambiwa hadha baraka. Baraka haiwi kwa mikono, baraka huwa kwa magoti. Tupo hapo? Hiyo ni hoja ya kwanza.